Naam, bila shaka mtazamaji, alasiri njema popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi, leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu 2023. Tuko na taarifa kemkem. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tuanze na tanzia, ni kwamba watu wanne wamepoteza maisha na wengine 16 kupata majeraha mabaya katika mtaa wa Juja Pangani hapa jijini Nairobi. Kisa hicho kimetokea baada ya ngazi walizokuwa wakitumia kwenye ujenzi wa ghorofa 15 kuvunjika na hivyo kusababisha kuanguka. Na sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Chris Gisiri ambaye anafuatilia tukio hilo kwa njia ya simu. Chris, pengine tueleze tukio hilo limetokea saa ngapi na je, nini kinachoendelea kwa sasa?
Sana Wakesho, niko tu katika eneo la Juja Road Estate A katika eneo la Pangani ambapo zaidi ya watu wanne wamepoteza maisha yao kufikia sasa. Hiyo ndio habari ambayo tuko nayo. Inasemekana kwamba kuna jumba la ghorofa 15 ambapo hawa walikuwa ni wafanyikazi waliokuwa wakitumia zile ngazi wakipiga plasta na kupaka rangi, kisha zile ngazi zikaweza kuvunjika. Wanasema kwamba ni miti iliyokuwa imezeeka, kwa hivyo wakati ziliweza kuporomoka zilivunjika na kuchangia watu hao kuanguka chini kutoka ghorofa ya 15. Kwa hivyo watu wanne wamepoteza maisha yao na wengine zaidi ya 16 wako katika hali mahututi kabisa, wamekimbizwa kwenye hospitali ambazo ziko maeneo haya ya karibu, lakini bado shughuli za uokozi zinazidi kuendelea, kwa sababu hata sasa naambiwa kwamba wanashuku kuna watu wengine ambao wako mle ndani ambao bado hawajaokolewa, ambao pia inawezekana wanaweza kuwa wamepoteza maisha yao. Kwa hivyo maafisa wa polisi kutoka kila kitengo na wale wazima moto pia Red Cross wote wako hapa na raia wanajaribu tu kusaidiana kuona jinsi wanaweza patiana msaada katika eneo hili. Wakesho.
Chris Gisiri, bila shaka utakuwa unatueleza baadaye kuhusiana na mkasa huu.